Kabla sijapata registration, kuna sauti nyingi sana za watu wa dini. Mpaka mahali nilipotokea kulikuwa na sauti nyingi, hili jambo haliwezekani, huyu bwana mdogo huna hela, huna watu, hili jambo huwezi. Kuna watu wana hela walishashindwa, kuna watu wana makanisa makubwa walishashindwa. Sauti ni nyingi, lakini baada ya kupokea sauti zile zikafungwa. Kwa hiyo jibu lako ndilo litakalonyamazisha sauti zote unazozisikia kwenye masikio yako ya ndani na ya nje. Sio maneno yako, sio kujitetea. Kujitetea hakuwezi kufunga midomo ya watu. Kulalamika hakuwezi kufunga midomo ya watu, ila majibu kutoka kwa Bwana, hayo ndiyo atasababisha midomo ya watu inyamaze. Wanasema jambo la ajabu sana hili, huyu mtu hawezi kufika mbali. Unajua ukifika mbali wananyamaza. Huyu mtu hawezi kufanikiwa. Ukifanikiwa wananyamaza. Ukichelewa kufanikiwa, kuna sauti nyingi zitaanza kuingia kwenye masikio yako. Sometimes you can think wewe ni mtu ambaye haustahili. No. Nataka ujue Sara alikuwa ni mke wa bosi. Ibrahimu alikuwa tajiri, hakuna mtu. Na alikuwa ni mtu, yani ni mke wa mtu wa Mungu ambaye Mungu huwa anasema naye na huwa anaweza kumtembelea, lakini hakupata mwana kwa wakati. Alichofanya huyu mama, alivunjika moyo, akafanya maamuzi ambayo yalimgharimu baadaye. Kwa hiyo wakati umekata tamaa, angalia sana unaamuaje. Wakati majibu yako yamechelewa, uwe makini sana katika maamuzi yako. Unaweza ukaacha muujiza wako, kwa sababu lazima kutakuwa na vitu vingi vitajitokeza hapa katikati. Haleluya.